Baba wa utukufu, uliyejaa neema na rehema, mwingi wa fadhili na huruma, wewe uliyetukumbuka ukatutoa mahali ambako kusikojulikana, na leo tunajulikana kwa sababu ulituita tukasikia sauti yako. Ulituchagua miongoni mwa ndugu wengi ambao hawakusikia sauti yako, lakini sisi tulipoitwa tukaitika, tukasikia sauti yako, tukaja. Maana ulituchagua, ulitujua tangu asili, tufananishwe na mwana wako Yesu, na ndivyo tulivyo. Na sisi ni watoto wako, maana tumekombolewa kwa damu ya thamani isiyokuwa na ila wala mawaa. Ulipotuchagua, ulituosha, ulitutakasa, ulituponya, ukatuhamisha kutoka mamlaka za giza na kutuingiza kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lako. Bado kuna watu ambao wanaishi gizani na hawako tayari kutoka, na bado wanazungumza mambo ya giza badala ya mambo ya nuruni. Kuna watu ambao bado wamefungwa ufahamu wao, hawataki kutoka, hawataki kufunguliwa. Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, ya tarehe ya leo, ya mwezi wa maajabu, katika siku ya uponyaji, wafunguliwe ufahamu, wafunguliwe nia zao, na tuwarudishie nafsi zao zilizofungwa. Leo ukombozi uliofanywa pale msalabani uendelee kutimilika, na kazi kubwa ya msalaba iliyofanyika, ambayo wewe ulibeba mateso, ukasulubishwa, ukafa, ukaitoa roho yako kwa ajili ya walio wengi watakaoliamini jina lako. Na Bwana, ulipotumwa kama neno ili liweze kutimiza mapenzi yako, na alitakurudia bure, na kila mwenye kupanda uliyempa mbegu apate chakula. Bwana Yesu, ninakusihi watu wako hawa ambao ni makabila tofauti, wenye lugha tofauti, wenye jinsia tofauti, wenye rangi tofauti, wenye rika tofauti, waliotoka maeneo mbalimbali, koo zao tofauti. Baba, ninaomba unyoshe mkono wako unaotenda maajabu, uwaguse, uwabariki, uwainue kutoka mavumbini walipo, uwaketishe pamoja na wakuu. Na sadaka yao walioitoa ya mioyo yao kama dhabihu za sifa na shukurani, ukazibariki na ubariki kazi za mikono yao. Baba, ninaomba uwape fikra pevu, uwape fikra pana, uwape mawazo pana, uwape uwezo ulioko ndani yao na nguvu zinazotenda kazi, waweze kuzi apply kwako, ili kile ambacho uliwafundisha, ili kile ambacho umewapa na kuwekeza kiweze kuwazalia matunda, na wewe Mungu upate kutukuzwa ukiwa umeketi katika kiti chako cha rehema, kiti cha enzi. Ni katika jina la Yesu, amen. Sasa ngoja nikufundishe. Somo la leo linasema chunguza familia uliyotoka na ukoo wako kiroho. Chunguza familia yako ulikotoka na ukoo wako kiroho. Maisha unayoyaishi yanategemea mahali ulikotoka. Kizazi na uzao ulio nao unategemea wapi ulikotoka. Mafanikio ulio nayo yanategemea wapi ulikotoka. Maendeleo ya nchi yanategemea waanzilishi wa hilo taifa. Kazi unazofanya inategemea waliokuandaa kwa ajili ya hicho unachofanya. Maisha yenye majibu katika Mungu inategemea msingi wa kwanza wa wokovu ulioupokea. Wazazi wa kwanza waliokuzaa kiroho walikuwa na misingi gani imara katika Yesu?
Ni mambo gani walioarithi kwa wale waliowarithisha? Leo kanisa lina watu ambao hawana wazazi, wanaishi tu, hawana misingi ya malezi na makuzi kiroho. Wanajikuza wenyewe, wanajilea wenyewe, wanajilisha wenyewe, wanajitunza wenyewe, hawakupata backup kutoka kwa wale waliowazaa. Leo chunguza familia uliyotoka. Chunguza ukoo wako wa kiroho ulionao. Nataka mnipe masikio, msishangilie. Na leo sitaki mshangilie. Nataka muelewe ili ujitambue. Na usikubali maisha unayoishi kama ni sahihi au sio sahihi. Na usikubali kudumaa wakati Mungu hapendi kudumaa. Anataka tukue, tuwe na maongezeko, tuzae, tuweze na kuwa na multiplication. Mungu anatukuzwa katika wingi wa vile ambavyo Mungu amekubariki kimwili na kiroho pia. Haimpendezi Mungu kuona wewe unaendelea kukaa umedumaa. Ukizaa mtoto akabaki vile vile bila kuonekana hatua za ukuaji wake, mzazi huwa anafadhaika sana. Na Mungu anafadhaika sana kuona watu wamedumaa kwa sababu ya misingi ya makuzi na malezi. Kuna mtu mmoja hapa kwenye kitabu cha Timotheo, Mtume Paulo anamwandikia mwanafunzi wake aliyemzaa kiroho, na anataja ukoo wa Timotheo, bibi yake, mama yake walikuwaje katika Yesu. Sikiliza maneno ya Paulo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 5. Anasema hivi: nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikuwa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami na sadiki wewe nawe unayo. Bibi yake Timotheo aliitwa Loisi, mama yake Timotheo aliitwa Eunike. Hawa wote walikuwa na imani katika Kristo, wakamrithisha Timotheo imani hiyo. Na Mtume Paulo anakiri kwamba na mimi naamini kabisa kwamba na wewe unayo hiyo imani ya bibi yako, imani ya mama yako. Wengi hapa tuna imani za uchawi. Wameokoka bado ni wachawi, wameokoka bado wanawanga, wameokoka bado washirikina, wameokoka bado wana mawazo ya shetani. Kama huyo alisimama asema dhambi dhambi. Nimesema hivi kanisani humu dhambi hazitakiwi kutajwa kwenye kinywa chenu, maana neno la Mungu linasema dhambi zisitajwe tena. Hatutakiwi kutaja habari za dhambi humu. Tunataja kutaja jina la Yesu anayekomboa, anayefuta dhambi, anayeondoa uovu. Sio mahali pake hapa. Kama unataka kusema nenda huko Usukumani kaendelee kusema mambo ya uchawi na maganga. Hapa tunataja imani ya mwana wa Mungu iliyoko ndani yangu niliyokurithisha wewe. Kile nilichokurithisha ndicho unatakiwa kukiishi. Usiishi kitu kilicho kinyume na kile ambacho nimekufundisha. Haleluya. Ukichukua Wakristo wa hapa ambao wamelelewa hapa ukawachanganya na watu wengine, wewe utaonekana ni mchungaji, bonge la mchungaji mkubwa. Timotheo hajaenda chuo cha Biblia. Ni mafundisho aliyotoka nayo hapa. Kule wanamuita mchungaji wa ajabu kwa sababu kuna kitu ambacho ameondoka nacho. Nataka hicho ukishike kikae ndani yako. Watu waanze kukushangaa kwa sababu ya familia uliyotoka. Ukiona watu waliofanikiwa kimaisha, kimwili, kiuchumi, inategemea walikotoka. Baba yake alikuwa nani? Babu yake alikuwa nani? Mimi ngoja nikwambie, babu yangu he was a rich. Alikuwa tajiri. Ingawa alikuwa hana Mungu. Alikuwa tajiri. Alirithi, alikuwa na mali. Anaishi vizuri, analala kwenye kitanda cha mbao na godoro.
Miaka ile ana glasi ya kunywea juisi, ana glasi ya maziwa, ana kikombe na kijiko, anakula kwa kijiko. Aya. Inategemea ni wapi ulikotoka. Maisha ulionayo ni kile kilichokulea, ni kile kilichokukuza. Leo toka huko mlikokuwa, ama hama, kubali kuhamishwa, uje huku mahali ambako kuna malezi mazuri yatakayokupeleka mbele, sio kukurudisha nyuma, sio kukufanya uendelee kualia vilago. Sikiliza mwana wa Mungu. Mtume Paulo anasema, nikikumbuka imani ulionayo iliyokuwemo ndani ya bibi yako Loisi na mama yako, na wewe pia unayo. Tunataka kuiona imani hiyo ya mwana wa Mungu ikiwa ndani yako. Ukiamua kufanya jambo lazima litokee. Ukiamua kufanya vitu lazima vitimie. Ukiamua kuwaza jambo lazima lizae. Imani, mwambie jirani yako, lazima uwe na imani ya mwana wa Mungu, sio imani za ujinga. Haleluya. Sikiliza, nataka nizungumze vitu vya kurithi. Vitu vya kufanyaje? Kuna uwezekano wa tabia ya mtu kurithisha au kuungamanishwa na familia yake. Kuna tabia ambazo mtu anazo na ajui zimetoka wapi. Ni kwa sababu ya vitu vinavyotokana na ukoo alikotoka, na baada anaendelea kurithishwa na kuwarithisha vizazi vyake. Leo utatoka huko ulikokuwa ili uweze kukubali kuhamishwa, uwekwe kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa nuru, ambao utakufanya wewe uweze kuwa mwangavu wa akili, moyo na mawazo. Tabia mbalimbali zinategemea maisha ya nyuma ya wazazi waliotutangulia. Watu wengi wamekuwa washirikina kwa sababu wamekulia kwenye ushirikina, na ndio maana tunaona na wachungaji washirikina na bado kuna watu wanawafuata, na ukiwagusa wanachukia kwa sababu ni asili yake. Niliwahi kufundisha somo linasema tambua asili yako. Leo chunguza familia yako ulikotoka na sasa uko wapi kiroho? Uko wako kiroho uko wapi? Haleluya. Kama imani yaweza kusafiri kiukoo, kifamilia, vivyo hivyo na tabia inaweza kusafiri ikahama kizazi kwenda kizazi kingine. Haleluya. Imani hii au tabia hii, kizazi kimoja baada ya kingine, inawezekana kabisa mtu akajikuta anafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Hata kama umeokoka, inategemea ni mzazi gani aliyekuzaa, aliyekulea, aliyekukuza. Ni elimu gani ya Mungu uliyoipokea? Ni tabia gani ambazo uliona wazazi wako wakiishi na hatimaye zinageuka kuwa maisha. Usikubali tabia yoyote ya huko, ya wazazi, ya ukoo isikuambate. Usikubali. Ndio maana wakati mwingine lazima tupinge mila ambazo si nzuri, tabia ambazo sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu. Mtu anaweza akajikuta anaishi maisha ambayo hapendi kuyaishi, lakini ni asili gani inayotokana na familia gani aliyotoka. Kwa hiyo unajikuta wewe umeingia kwenye matatizo, migogoro na nini kwa sababu ya kule ulikotoka. Magonjwa yanakuambata, unaomba sana, unahudhuria mafundisho, unakuja kuomba, unaomba, unajitoa, lakini bado ile asili ya familia zinaitwa family spirit zinakuambata kila siku. Mtu hapendi kuwa hivyo, mtu hapendi kuwa mgonjwa, mtu hapendi kuwa na tabia hiyo, lakini kwa sababu ni vitu vinavyotokana na mizizi. Leo tutakata hiyo mizizi. Kata mizizi kabisa, uhamie huku. Sema nahamia huku kwa Yesu. Sitaki kukaa kwenye ukabila mimi. Sitaki kukaa kwenye Uchaga, Usukuma, Uhaya.
Sitaki kuwa Mnyamwezi, sitaki kuwa Mrundi mimi, sitaki kuwa Mwafrika, nataka kuwa mtu wa Mungu. Haleluya. Ukiwa mtu wa Mungu utayapenda mambo ya Mungu, maana baba yako ni Mungu na utafanya yale ya Mungu. Lakini ukiwa Mrundi utafanya ya Kirundi. Angalia Mrundi hata akihama kutoka Burundi akapelekwa Australia ataishi maisha yale yale, kwa sababu kwenda Ulaya hakubadilishi asili ya mtu. Chui hawezi kubadilishwa madoadoa yake. Mwafrika hata kama atajikirimu ajipige Carolite, siku akiishiwa fedha anakuwa mweusi kuliko alivyokuwa mweusi mara ya kwanza. Mtumwa aache asili yake. Kama umezaliwa na ukoo wa watumwa utaendelea kuwa mtumwa, fikra, mawazo. Na ndio maana unakuta watu hata wachungaji hawana cha kuambia watu ili wasogee mbele, wapige hatua, baki pale pale. Toa, chukua mafuta, chukua asali, chukua keki ya upako, chukua. Ni asili yake ya kichawi, ushirikina. Liamini jina la Yesu, amini imani ile utakayokuwa umerithishwa, imani ya mwana wa Mungu, imani ya neno la Mungu linalogeuza maisha. Mimi nimebadilishwa, nimegeuzwa na nimekubali kubadilishwa na nimekubali kugeuzwa. Na wewe kubali kubadilishwa, kubali kugeuzwa, ili Bwana apate kujitukuza kwenye maisha yako. Makanisa yamekuwa vilabu. Vilabu. Kwa sababu wametoka wapi? Hawa wachungaji wametokana na nani? Mzazi aliyewazaa kiroho ni nani? Familia zao huko nyuma walikotoka ni akina nani? Chunguza. Chunguza. Waweza kumkuta mtu ni mwongo, mwizi, tapeli, mzinzi wa kiroho, anahama makanisa yote. Haamini mchungaji hata mmoja. Hakubali kukaa chini ya miguu ya watakatifu. Hakubali kufundishwa akafundishika ili aje awe mwalimu kesho. Uzinzi, watu wanazungumza habari ya mwili. Karibu watu wote wamezaliwa kwa mbegu ya uzinzi. Yesu anasema kizazi cha laana, kizazi cha nyoka, kizazi cha uzinzi. Maana yake katika majira yale watu walikuwa wanahamahama, wameshikilia Torati lakini hawawezi kuitii na wala hawawezi kutimiza masharti ya Torati. Akawaita kizazi cha uzinzi. Leo kuna watu wanaozini kiroho, sio kimwili. Maana yake watu wanasingizia uzinzi wa kimwili, lakini ule uzinzi wa kiroho. Na kama mchungaji anaweza kuiba sadaka, si mzinzi tu huyo. Kama anaweza kuwadanganya watu, si mzinzi tu huyo. Tunapozungumzia masuala ya neno la Mungu yanayoweza kubadilisha watu, ili watu waweze kubadilishwa zile mind zao, mindset zao, waweze kumjua Mungu ili waweze kuwa na amani na Mungu na waweze kuona mafanikio halisi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakuta mtu ni mbishi, mgomvi, kelele haziishi nyumbani, familia magomvi hayaishi. Inategemea aliona baba yake na mama yake walivyokuwa kiishi, na anaendelea kuishi hivyo hivyo, na kwenye familia ya kiroho anakuja hivyo hivyo, anaishi hivyo hivyo. Sikiliza wana wa Mungu. Tabia za kurithi zinatokana na tabia za familia. Kama baba yako alikuwa jambazi au mwizi, na bado unaweza ukaokoka ukawa jambazi. Sasa utasema hajaokoka. Kaokoka, amelikiri jina la Yesu. Kuokoka ni kukiri jina la Yesu. Ila nani anayeweza kumvua sanda? Nani anaweza kubadilisha tabia yake? Ni mafundisho gani ambayo watu wale wanapelekewa, wanalishwa, hatimaye wanabadilishwa? Maana kuokoka ni mchakato, sio siku moja. Kama mtu anayeoga, ukioga kesho utapata jasho na bado utakuwa na uchafu, unahitaji uoge. Sisi hatuna toba ya kila siku, lakini tunapoliamini jina la Yesu tunahitaji mafundisho ya awali ya kutukuza. Tunahitaji maziwa yasiyogoshiwa ili kuweza kubadilisha mtazamo wetu na akili zetu na mawazo yetu tulionayo juu ya Mungu. Maana tunafundishwa Mungu aliyekufa, Mungu asiyekuwa hai.
Tunafundishwa na watu Mungu wa vitu badala ya Mungu asiyeonekana kwa macho, anayeonekana kwa matendo ya ajabu. Sikiliza, nataka nikuambie, kuna uwezekano mtu akajikuta hana ndoa ya kudumu. Unaolewa hapa, unaachika pale. Hii ni tabia zinazotokana na ukoo. Kuna watu ni wafungaji, waombaji wakubwa, lakini bado ndoa zimewashinda. Kelele huko kwenye nyumba zao haziishi kwa sababu ya migogoro ya ndoa, ni kwa sababu ya tabia za kizazi. Kama tumbaku inaleta pesa, kalime. Na ruhusu sasa kalime, ila usivute. Ndio sharti la kwanza. Piga hela mwanangu hapa. Unajua tumepumbazwa na mafundisho manyo. Kwa nini Mungu ameruhusu? Sasa hapa yatakuwa ni maneno sasa Mungu anaanza kuruhusu watu wavute, walime, walime. Walime. Kwani kuna shida gani? Lima. Ili mradi ukavuta misipo. Niliwaambia watu hapa, tengeneza hata misalaba ya kuuza. Si wanapenda misalaba? Chonga misalaba mingi, weka barabarani, watainunua kwa mamilioni. Chonga vinyago vya Bikira Maria, weka barabarani, piga hela. Watu watakufa maskini, mimi nakwambia. Eti wanaichuchumilia mbingu. Mbingu sio hiyo. Mbingu sio msalaba unaouza, sio tumbaku unayouza. Ni jinsi gani ulivyolielewa neno. Ulivyompokea Kristo na ukawa na imani katika huyo Kristo. Matendo yako sio mafu, ni matendo mema unayotenda. Unaishi na wenzako vizuri kwa amani, unambariki Mungu. Watu hawana hata pesa, hawana hata sadaka, kila siku ni kulia tu, manunguniko. Nataka nikwambie, mbinguni hawaendi watu wanaonungunika. Na Mungu hawezi kukupokea wakati unalia, unamwambia mimi Mungu, mimi ni maskini, sina cha kukutolea, nimekuachia wewe. Mungu unamwachia ujinga. Mungu anataka kuona vitu concrete. Unaleta kitu hapa, unasema hiki nimefanya, hiki nimefanya, Bwana nimefanya. Unatoa taarifa kutokana na kile kilichozaliwa kutokana na neno lake ulilojifunza. Kanisa limekuwa na watu wajinga, wachungaji wajinga, washirika wao wajinga. Sikiliza, washirika feki uzaa wachungaji feki, wachungaji feki uzalisha washirika feki. Na ndio maana mnaitwa waumini. Kanisa halina muumini wala halina mshirika. Wa Kristo ni mali ya Kristo, ni wanafunzi wa Kristo. Na ndio maana Yesu azungumzi baada ya kuwa mwanafunzi unaenda wapi. Hajasema funua Biblia uone kama imekuambia uende wapi. Biblia inasema yafanyeni myaishi niliyowafundisha. Itakuwa heri kwenu kama mtasikia na kutenda yale niliyoamuru. Unatuamuru tufanye nini? Tuishi kama alivyoishi. Yesu alilanda mbao. Yesu alikuwa mranda, mjui. Kristo alikuwa seremala. Ngoja nishuke. Ngine niwapige pige hapa na maiki. Sikiliza. Yesu alikuwa mranda mbao. Yesu alikuwa carpenter. Lakini kusudi la Mungu halikuondolewa na ukapenta wake. Kusudi la Mungu halikuondolewa na kuranda mbao. Why? Alikuwa mranda mbao. Alikuwa na mama yake na wadogo zake alioachiwa na Yusufu baba yake mlezi. Kwa hivyo asingeweza kwenda kuombaomba ili amlishe mama yake na ndugu zake. Ilibidi afanye kazi kwa mikono. Ingawa yeye alikuja kama mwokozi wa ulimwengu, lakini ndani yake kulikuwa na kipawa. Alikitumia kile kipawa kuwasaidia wale wanafunzi wajue kwamba mwalimu naye anajua kulanda mbao. Aya ya ya ya. Warokole. Nasubiri kwenda mbinguni.
Kwa baba yako. Baba yako nani? Mjinga. Baba yako anayekaa idle. Unapokuwa idle, maana yake huna cha kufanya wewe, sawa sawa na sanamu. Lazima uwe na kitu cha kufanya. Potea hapa, nenda huko mtaani, nenda porini. Ukirudi unakuja na mzigo. Unakuja, baba, unajua maisha yamenishinda, tukufanyeje? Mniombee tu, niwekee mkono hapa. Utaota kipara kama cha Mwemezi, na nywele hazitaota na wala baraka utaiona. Kwa hivyo misingi ya kizazi, mimi nakufundisha, kesho utakuja kuniambia kwamba yale uliyokuwa unanifundisha yamenitia hamasa kusogea mbele. Kuna mama mmoja yuko Chera hapa, aliachwa na mume. Mafundisho aliyoyapata wakati tukiwa kule, alikuwa anatoka Chera kila ibada anakuja hapa. Amesomesha watoto wake, wajukuu sasa hivi, ana mji wake, ana kila kitu, anajitegemea mwenyewe. Unakuta mwanamke analilia mwanaume, mme ameniacha, Nifanyeje? Kila unachofundishwa kiapply kiwe mme, kigeuke kuwa mume, kizae. Aya. Tuna historia za watu ambao Mungu amewatumia kwa sababu waliweza kujitambua kwamba baba yao ni nani. Kama Mungu is a creator, Mungu muumbaji, ameweka uumbaji ndani yako, lazima ufanane na baba yako muumba ndani. Kama amesema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakazae waongezeke juu ya nchi, wakatiishe, wakailime nchi, wakatawale. Lazima uwe mtiishaji, mlimaji, mzaaji, muongezekaji na mtawala wa vitu vyote. Kile kinachokutawala ndio kinageuka kuwa Mungu wako. Kama unatawaliwa na woga, ujinga, bangi bangi hizo, unajua bangi sio lazima uvute. Unaweza kuwa na akili za kibangi, inategemea baba yako alivuta bangi miaka mingapi. Akizaa mtoto naye bangi, anaokoka naye bangi. Leo lazima tupone. Kanisa haliwezi kuwa la wajinga. Watu wanajenga magorofa huko Dar es Salaam, wanaendesha madege, wanaenda China, wanaenda wapi? Sisi tuko hapa tunasubiri baraka za Bwana zishuke. Mimi manyimbo hayo siyataki. Nasubiria baraka kutoka kwa Bwana. Baraka zinatoka kwa Bwana wapi? Ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyatii yale aliyoyaamuru ukayafanya kwa bidii, ndipo baraka hizi zitakujilia. Baraka haziji kwa sababu unasubiria. Mimi nataka kuendesha gari, niingie kwenye gari pale, nisiweke ignition switch. Lazima niweke, nipige hatua tena niweke reverse, alafu nianze kuondoka. Watu wamebaki pale pale, unazidiwa na gari. Kwa nini gari linatii? Mwanadamu hataki kutii kile Mungu amemfundisha afanye. Umekaa hapo hapo. Hata mkokoteni wa ng'ombe unaenda kwa sababu unavutwa. Leo hata kama wewe ni mkokoteni, utavutwa, utaenda. Mizigo lazima utaibeba. Haya ya.